Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa kupata habari na matukio mbalimbali kama hayo. Tunajua ni wengi tunapenda burudani. Kama wewe hupendi burudani ya muziki, sawa, inaweza kuwa kwa upande wako, lakini huenda hupendi muziki wa kizazi kipya, ila pia unasikiliza kaswida kwa ndugu zangu Waislamu, lakini pia unaweza kuwa unasikiliza zile nyimbo za Injili kwa ndugu zangu wa Kristo. So bado pia unaweza kubaki kwenye muziki au muziki wa kimakabila, ule muziki wa asili, bado tunabaki kwenye toni ile ile ya tafsiri moja ya muziki. Sasa kama kweli unafuatilia kwa ukaribu zaidi, kwa mfano muziki wetu ambao wengi wanaupa jina wa kidunia, utakuja kugundua kuna kambi hizi mbili kati ya Diamond Platnumz, kuna upande wa Harmonize, kuna upande wa Alikiba na pande zingine nyingi, japo hizi ndo kubwa zaidi ambazo zinavutana kwa namna moja ama nyingine. Mwanadada Mange Kimambi mara nyingi tumemzoea kuwa ni msema kweli, anazungumza mambo mengi, tunasema ni mbea aliyekubuhu kwa sababu huwa anazungumza mambo mengi ya ukweli lakini ambayo huwa hayamuhusu. Sasa katusanua jambo moja kubwa zaidi na zito ambalo kwa namna moja ama nyingine kama WCB watalisikia, sidhani kama wanaweza wakalifumbia macho, japo ni ukweli, lakini hakuna namna, kwa sababu yeye aliamua kukaa kimya awali, sasa hizi ameamua kukinukisha. Tunajua kabisa mara nyingi huwa anamkingia kifua Harmonize, anamkingia kifua Kiba, japo kwa namna moja ama nyingine nao wakizingua huwa anawachana. Kwa mfano aliwahi kumchana Harmonize tabia za kukumbatia wanawake za watu Marekani, alisema anaweza akakushoot dakika 0 mbele. Lakini pia aliwahi kumsema Alikiba kuhusu tabia yake ya kiburi na ishuka hizo hapo. So yeye ni mtu ambaye huwa anachana muda wowote ambapo anadhani ukweli unakuwepo. Sasa kafanya nini tena Mange Kimambi? Sasa ungana nami sambamba katika hii video, lakini bado usisahau kusubscribe kama hujawa mwanafamilia, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele ili tuende sambamba kabisa, maana Hatua TV tunahakikisha kukuletea updates na taarifa mbalimbali zinazotoka kuzipata muda na wasaa husika kwa muda sahihi kabisa. Sasa tukiachana na kambi hizo, lakini pia unajua kabisa katika kambi za siasa pia Mange Kimambi huwa haachi tena huko, uwe ndo kabisa, yani mwanadada Mange Kimambi ndiko ambako ameweka mizizi kabisa. Sasa ni muda sana ambako wengi hatuja msikia katika medani pia za kisiasa. Na anasema kwa sababu alikuwa busy na app yake, na kwa namna moja ama nyingine ulimwengu wa siasa umekuwa ukimsumbua sana. Sasa katika hili na kwamba zungumzie kidogo mara baada ya sakata la spika wa bunge Job Ndugai kuzungumzia swala la mikopo, akaweka video hiyo na kuandika ujumbe mrefu kidogo ambao ngoja nimnukuu hapa kabla sija kueleza lile ambalo amelisema zaidi kwa upande wa WCB. Amesema, ila sisi wanawake tuna shida hapa duniani. Haki ni vile tu niko busy na app yangu nakosa muda wa kufuatilia hizi issue. Hivi mnajua sasa hivi shida iliyopo ni tu na rais mwanamke. Hii ndo shida pekee. Yaani Ndugai na wenzie ni wale watu ambao wao lazima wawe juu ya mwanamke. Yaani anaona kwamba mwanamke hana akili za kuongoza nchi. Na nasema hivi kwa sababu jamani, hivi kuna rais aliyekopa haraka haraka kama Magufuli? Kuna siku Ndugai aliita press akaongea haya. Hivi kuna mtu alikuwa anathubutu kuongea kitu against rais wa kipindi hicho? Yaani toka rais awe mwanamke, watu wa CCM ghafla wanajikuta wana balls za kustand up against rais na nchi. Hizi deshi zao mbona zilisinyaa kwa miaka 5? Mbona hatukusikia nini wala fyoko? Wanaume wote wa CCM walibongonyolewa na mzee Magu. Sasa hivi wameona rais ni mwanamke, wanajitia wana hivyo. Tutoleeni unafiki jamani. Haki bora nimeachana na siasa. Zinachosha, yani unafiki juu ya unafiki. Haki mpaka wanawake tuje kuheshimiwa kama viongozi, sio leo wala kesho. Yani wanamdisrespect, akimaanisha wanamdharau Mama Samia mpaka mtu roho inauma. For 5 years nchi ilikuwa haieleweki.
Hakuna mtu huko CCM aliyefungua mdomo. Leo tumepata rais anajaribu kutengeneza mambo, ndo wanajifanya wanaipenda nchi. Imagine jitu lililoharibu bunge la nchi leo hii linafungua mdomo, halioni hata aibu. Yaani katika watu walioshiriki kwenye kuharibu demokrasia ya nchi, huyu ni namba 2 baada ya Magufuli. Alafu leo anataka kutuelekeza nini jamani? Acheni mimi niwe busy tu, maana siasa zinanipa pressure na BP kabisa. Najikutaga nakutana na mitusi ambayo hata haiendani na hadhi yangu kama dada wa taifa. Matusi nimechoka. Huu ni ujumbe ambao Mange Kimambi amezungumza. Of course umegusa hisia za wanawake wengi sana. Amesema angekuwa mwenda zake angetafuta pa kutokea. Anadharau sana huyu baba. Na kuna mwingine anasema hujakosea dada, umeongea sawia kabisa. Niseme tu wamwache na baada ya hapo maisha yaendelee. Sasa nadhani unaweza kuwa unajiuliza kwa nini Mange Kimambi ameandika ujumbe mrefu kama huu na kwa nini amezungumzia swala hilo. Ni juu ya video hii hapa ambayo inamfanya ama imemkoti akisikika spika wa bunge akizungumza haya maneno ambayo nakuletea. Hebu msikie kidogo hapa alichokizungumza.
Au lakini fikiria nyinyi ndio wasomi. Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni, na tuna majengo hivi sasa ya madarasa, ya vituo vya afya ambayo yanajengwa kwa tozo. Hivi ipi bora? Sisi Watanzania wa miaka 60 ya uhuru kuzidi kukopa na madeni, au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka? Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli, ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wa kukopa kila siku, tukasema pitisha tozo, anayetaka asiyetaka pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atatufanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa, waje watakao kwa kazi yao kwenda kukopa, endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa tuna deni letu 70 trillion. Hivi nyinyi si wasomi? Is that healthy?
Hiyo ni kauli ya Job Ndugai ambayo imeenda kumfufua Mange Kimambi kula alikokuwa. Nini ujumbe wako ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Usisahau kusubscribe na kutana on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.